Yesu ni Bwana hata sasa. Matendo ya Mitume sura 28 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6 tutasoma hapo na tunaweza tukasoma. Tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melta. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida. Sema fadhili zisizokuwa za kawaida. Rudia tena. Kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote. Sema waliwasha moto wakatukaribisha sote. Mwambie jirani yako, jirani washa moto unikaribishe. Kwa sababu ya mvua ilinyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye alijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakazani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kufa ghafla. Na wakisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Na hilo ndio neno la Bwana. Kichwa chetu cha somo leo kinasema kuchochea tabia za uungu. Kuchochea tabia za uungu. Wale ambao tumekuwa kanisani kwa muda kama wiki mbili hivi, siku za katikati ya wiki nimekuwa nikifundisha somo la ushirika wa tabia za uungu, na andiko letu la msingi kabisa lilikuwa katika kile kitabu cha Petro wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 3 na mstari wa 4. Na nikasema Mungu ana tabia kuu tatu. Tabia ya kwanza ya Mungu, yuko kila mahali. Tabia ya pili ya Mungu, anajua mambo yote. Na tabia ya tatu ya Mungu, anaweza vitu vyote. I repeat. Our God has three component character. The first one is omnipresent. Yuko kila mahali. Namba mbili, anajua kila kitu. Namba tatu is omnipotent. Ana nguvu za kufanya kila jambo. Hizo ni sifa kuu za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, jirani, Mungu anataka kukushirikisha hizo tabia zake tatu. Uwe kila mahali, ujue kila kitu na uweze mambo yote. Ningekuwa mimi ningempigia Yesu makofi kwa sababu ndivyo nilivyo. That's why siku moja Mtume Paulo akaandika kwenye kitabu cha Wafilipi 4:13, na yaweza mambo katika nani? Katika yeye anitie nguvu. Kwa hiyo we are able to do all things through Christ who give us strength. Tunayaweza mambo yote. Hii ni sifa ya Mungu ya kuyaweza mambo yote. Biblia inasema kwa Mungu yote yanawezekana. Lakini Biblia inasema yawezekana yote kwetu sisi tukifanya tukiamini. Kwa hiyo sisi tukimwamini Mungu tunaweza kufanya kila kitu. Tunaweza kupita kila pahali ambapo wengine hawapiti. Tunaweza kufanya biashara yenye matokeo wakati wengine walifeli. Tunaweza tukafanya huduma eneo gumu na tukatoboa na maji yakatoka wakati wengine wanasema mahali ni pakame. Tunayaweza mambo. Oh, have mercy Lord. Tunayaweza mambo yote. Na si kwa sababu tuna elimu, no. Si kwa sababu tuna experience, uzoefu, no. Si kwa sababu tuna connection, kuna watu wanatujua, no. Tunayaweza mambo yote. Oh, preach with me tafadhali. Tunayaweza mambo yote. Am I talking to somebody? Ninaongea na mtu mahali hapa. Ujue nikawa nafikiria hilo andiko. Hivi na mimi naweza kuwa kila mahali. Na mimi naweza kuyaweza mambo yote. Je, ni andiko tu? Sio andiko, ni kweli.
Kwa sababu anasema siyawezi kwa sababu nina umri mrefu, siyawezi kwa sababu nina mvi kichwani, ninayaweza katika yeye anitie nguvu. As long as nina yule mwenye nguvu, ninaweza mambo yote, ninaweza kila kitu, ninaweza kufanya mambo ambayo elimu yangu haiwezi kufanya. My degree, my master, my PhD will never let me do it, but by God's power and grace I can do it all. Mwambie jirani yako acha kushangaa. Mwambie leo unapokea tabia ya uungu ya kufanya kila kitu, ya kujua kila kitu, ya kuyaweza mambo yote na ya kuwa kila mahali. Oh. You can be here and you can be there. Hiyo ni tabia ya kiungu, lakini wachawi wametushinda. Na ndio maana mchawi anaweza akawa hapa alafu akawa sehemu nyingine. Ndio mchawi anaweza akaacha mwili kitandani akachukua mwili mwingine akakaa kwenye ungo. Wachawi 20. Can you imagine wachawi 20 wanakaa kwenye ungo mdogo? Alafu ngoja nikwambie, wewe uamini kuwa wewe unaweza kuwa kila mahali. Kwa ajili gani wengine hapa mnaotaga ndoto sio zile za kichawi za kupaa, lakini kuna kipindi unapigana na mapepo, unapigana na wachawi, unapigana na majoka ukiwa juu. Ushawahi kufanya vita rohoni alafu ukajiona uko juu, umeshika upanga unapigana juu, lakini unapaa, unapigana lakini kwa kupaa. Ulishawahi kufanya hivyo? Nataka nikwambie hivyo ndivyo ulivyo. Ni vile hujaelewa huyu. Unajua kuna kipindi nilikuwa ninapaa sana hadi nikia natembea na hisi ya kwamba sikanyagi chini. Maana rohoni kila siku nilikuwa napigana na maroho ya familia, mamizimu, majoka, manini. Alafu mimi napigana nao nikiwa juu. Nimeshika upanga unawaka moto na yafyeka, niko juu. Kwa hiyo sasa nikawa nahisi yani ile atmosphere ya juu. Yaani juu kuna atmosphere yake hivi. Nzuri, sio kuchini, unajua kuchini. Yaani wewe jitahidi tu kupaa. Ndio maana mchawi hapendi kuacha uchawi. Hivi nani hapendi kupaa? Yaani wewe uko juu kwa juu uko kwa. Yaani unaona watu huku chini unawatazama vile vijitu vile. Unahisi ya kwamba nayaweza mambo yote. Sasa kuna namna shetani na mawakala wake wamefanikiwa kuonyesha watu kuwa haya ndiyo maisha. Na naona mtu hawezi kuacha uchawi kirahisi isipokuwa neema ya Mungu imemwingia ndani. Mtu anaweza akasema nimeokoka, nimeacha uchawi, lakini kesho akarudi akikumbuka ile neema ya kupaa. Sema nayaweza mambo yote. Unaweza ukaamini mambo haya ya kawaida ambayo hata wasiomjua Mungu wanaweza kufanya. Wewe ukisema naamini naweza kujenga nyumba yenye paa la bati la msauzi, mbona kuna mtu ndugu yangu hana Yesu na amejenga hayo majumba mengi tu. Kwa hiyo kuna vitu vya ziada zaidi ya hivi vya kawaida. Sasa Wakristo wengi sana tunahangaika kupata vitu vya kawaida. Nile nini, ninywe nini, nivae nini. Mungu anasema hata hayo mambo mnayohangaikia, watu wa duniani wasiokoka na wenyewe wanayahangaikia. Maana kuna mambo ambayo sisi hatupaswi kuhangaikia. Kuna mambo ambayo ni ya ziada zaidi ya kuvaa na kula na kunywa. Yaani wewe ukivaa nguo nzuri ututese hapa unatembea. Yaani leo nimependeza sijasifiwa, pole sana, ujielewi wewe. Sisi hatuhangaiki mavazi maidia, kwa sababu hata huko mbugani huko kuna maua yanavishwa kila siku na Mungu yanapendeza, halafu haijulikani walihangaika nini ili kuvishwa hayo mavazi. Ndege wa angani hawapandi hawavuni, kila siku wanashiba. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. There is something greater than job. Kuna kitu cha ziada zaidi ya kupata ajira. Unasema Mungu nipe ajira. Akikupa ajira nini next? Mungu nipe ndoa, ukinipa ndoa nitajua ni uko. Akikupa ndoa nini next? Means kuna zaidi ya ndoa. Kuna zaidi ya unachokihitaji. There is something greater. Oh my God. If I'm talking to somebody, mpe jirani yako high five kwa mara ya kwanza, mwambie jirani, pokea tabia za uungu. Naeleweka mahali hapa? Kuna zaidi ya hayo. Kuna zaidi ya hayo mambo tunahangaikia. Nishawaambia kuna ahadi kubwa kubwa na ahadi ndogo ndogo. Hiyo ahadi ya kusema Mungu anaonyeshea mvua wema na wabaya, hiyo ni ya wote. Can you imagine? Yaani Mungu anaweza kumpa chakula mwema na mbaya. Misi kuna cha ziada ambacho Mungu hawezi kumpa mbaya.
Anaweza kumpa mwema. Hicho ni kipi? Ndio hizo tabia za Mungu sasa. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Hizo ni ahadi ndogo ndogo. Kwa sababu hata kahaba, hata mlevi, hata muuaji na mwenyewe anaomba Mungu nisaidie nisije nikakamatwa. Na anaiba kweli na akamatwe. Na anaamini Mungu kamsaidia. Hata mchawi au mganga kienyeji, mtu anakuja pale TV sasa tumuombe Mungu atusaidie hii tiba ifanye kazi. Ni mchawi, ni mganga, lakini anaamini kwa yuko Mungu atamsaidia. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Lakini Mungu kuna kitu cha ziada kwa watu wake. Yaani kuna watu wake, kuna wanae, kuna mambo ya ziada wanatakiwa kuoperate hadi watu wote wenye mwili washangae waseme huyu ni Mungu. Mambo ambayo wachawi watashinda kutoa majibu. Wenye hekima wa Misri na wenye hekima wa Babeli watashindwa kuyatolea majibu. Alafu atokee mtu mmoja aseme, mfalme, yuko mtu mmoja anaitwa Danieli, yuko mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yule mtu yuko gerezani. Yule mtu ana roho wa Mungu, alishawahi kunitafsiria ndoto yangu. Alafu sasa muiteni atoke gerezani alafu aje ikulu. How come mtu atoke gerezani aje ikulu? Kwa sababu ndani yake ana roho wa Mungu. Na ndio maana Biblia inasema Yusufu alipokwisha kumtafsiria ndoto Farao, Farao akasema tupate wapi sasa mtu kama huyu? Maana yake sio kila mtu anaweza kufanya baadhi ya vitu. Kuna watu, there are some people who are set apart. Kuna watu wametengwa kwa ajili ya majira kama haya. Kuna watu wametengwa kwa ajili ya kugeuza dunia chini juu. Biblia inasema wale walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Means sio watu wote wanaweza kupindua ulimwengu. Kuna watu fulani fulani. Mwambie jirani yangu, jirani, naomba ukaupindue ulimwengu. Usiwe kama watu wote wenye mwili. Mwambie uwe special. Aya, soma mstari wa 6.
Inasema, na walipowakosa wakamkokota Yason na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako.
Inasemaje? Watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Hawa watu hawakuwa na silaha kupindua. Hawa watu hawakuwa wahaini wala wanajeshi. Unajua ukiona hata mtu anashtakiwa kwa kosa la uhaini afu hana jeshi hana nini, ujue huyo mtu kuna kaneema anako kaziada, kanaitwa kakupindua. Ngoja niwaache hapo. Hawa watu walikopo wako wao na neno la Mungu, wana neno tu, wana roho wa Mungu, wana nguvu za Mungu, hawana jeshi, hawana chochote. Lakini watu walipowaona wakapiga kelele. There is something greater than what you are looking for. Kuna kitu cha ziada kuliko unachokisumbukia wewe. Hebu acha kusumbukia ambavyo vinaishia chooni. Oh, I don't know if I'm talking to somebody right here. Unasumbukia ugali, utaupeleka chooni na tumbo halina shukrani. Ni kama bahari, ni kubwa na kujaa. Lakini kuna kitu cha ziada. Na ndio maana siku hizi mwezi wa 8 tumeutenga kuutafuta uso wa Mungu ili tupate vaziada ambavyo dunia haiwezi kutupatia. Oh, tuko pamoja wanasengo. Kwa hiyo tabia za uungu, wewe unaweza kuoperate katika tabia za uungu. Na ndio maana Mungu anamwambia Musa, nimekufanya kuwa Mungu kwa Farao. Means kuna Mungu Baba alafu kuna miungu hapa duniani tuko tunatembea. Sisi ni Mungu juu ya mtu. Kwa hiyo kabla hajamapproach Mungu Baba aliyeziumba mbingu na nchi, Farao anatakiwa ajue Mungu wake ni nani? Ni Musa. Ujue unaweza ukawa Mungu wa yule afisa elimu pale. Afisa elimu wa wilaya, afisa elimu kata. Yaani wewe ni mwalimu wa kawaida. Lakini kuna mambo ukitoa order katika ulimwengu wa roho yanatokea. You are God. Unaweza ukawa Mungu juu ya hiyo shule. Ni mwanafunzi wa kawaida kwenye hiyo shule. Kuna mambo huyapendi yanaendelea pale. You are the one to make a stop order, kutangaza kuanzia sasa hivi hili jambo litakoma na halitatokea, na inatokea.
Kutoka 7 mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako.
Kuwa kama Mungu. Mwambie jirani yako unaweza kuwa kama Mungu. Mwambie kwa kujiamini wewe. Unaweza kuwa kama Mungu.
Sasa kama Musa alikuwa kama Mungu, Agano la Kale kabla Yesu hajasulubiwa, wenyewe walikuwa bado kwenye dhambi, maana wokovu haujaja duniani. Sisi hapa Yesu ameshamaliza kila kitu msalabani, amesema imekwisha. Can you imagine sisi ni zaidi ya Musa? Tatizo tunawaenda kanisani lakini hatuna watu ambao ni washirika wa tabia za uungu. Waenda makanisani wako wengi. Leo kuna makanisa yana maelfu ya watu, lakini they are not sons of God. They are not sons because they don't understand who they are. That's why Elijah akamfata Ahabu mfalme. Can you imagine? Kwa hiyo Mungu wa Israeli na Mungu wa Ahabu alikuwa ni Elia. Elia anasema ya kwamba ninaifunga hii mvua kwa muda wa miaka 3 kwa sababu mmeabudu miungu mingine. Kwa muda wa miaka 3 ninatoa oda, mvua itanyesha isipokuwa kwa neno langu. Huyo ni mtu, na Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo, Elia alikuwa mwanadamu kama sisi. Sijui kama mnanielewa. Sema kuchochea tabia za uungu. Sema tena kuchochea tabia za uungu. Sema tena kuchochea tabia za uungu. Sasa hapa tunakutana na kitabu cha Matendo ya Mitume. Hizi ni habari za mwanaume mmoja anaitwa Paulo. Alikuwa na mashtaka katika mji wa Rumi. Kwa hiyo amekamatwa katika koloni la Rumi ambao ni Israeli. Anatakiwa akashtakiwe kwa Kaisari Rumi. Kwa hiyo amekamatwa na maaskari na wafungwa wengine, wanapelekwa Rumi kwa ajili ya kwenda kushtakiwa. Hichi kipindi kilikuwa sio kipindi kizuri sana katika hali ya hewa, bahari ilikuwa imechafuka. Lakini baadaye Mungu akawasaidia wakafika pwani kwenye kisiwa kimoja kinachoitwa Melita. Kisiwa cha Melita kinapatikana kusini mwa Rumi. Kabla hujafika Rumi au uko Roman au Itali, huko chini kuna kisiwa kinaitwa Melita, ambao sasa hivi kuna nchi inaitwa Malta. Kuna nchi inaitwa Malta. Ni kisiwa, kipekee kilikuwa ni kisiwa kinaitwa Malta. Kwa hiyo wenyewe wakaenda wakaegesha, wakatia nanga kule, wakaegesha mashua na wakaweza kwenda pale Malta ili kupumzika. Na maana ya Malta au Malita ina maana tuseme mbili au moja. Malta ina maana ya asali, na lakini maana ya pili ni utamu. Kwa hichi kisiwa kilikuwa kinafahamika kwanza kwa kulina asali. Kulikuwa na asali sana hicho kisiwa. Malta. Malta ulikuwa na asali. Kumbe katika hali yako ya uchungu na misukosuko, kuna muda Mungu anakupa kituo kidogo kinaitwa cha asali na utamu. Unapumzika kidogo wakati unaelekea safari yako ya mwisho. Haina maana katika maisha yako utapitia nyakati ngumu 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 ngumu. Kuna kipindi Mungu anakutuliza moyo wako, alafu anakupa utamu na anakupa asali. Hawa watu kutokana na jina la kisiwa walikuwa na sifa ya ukarimu, upendo na umoja. Kisiwa cha Malta. Na ndio maana ukisoma ule mstari pale wa pili, wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za nini? Za kawaida. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida. Neno fadhili zisizokuwa za kawaida zinamaanisha ukarimu, upendo, utu. Hawa watu ni wenyeji wa kile kisiwa. Hawa watu hawana Mungu, ni wapagani, hawamjui Mungu. Waisraeli ni wapagani kabisa. Sio kila mpagani hana utu. Kumbuka Mungu ni wa wote wenye mwili. Kwa hiyo kuna vijitabia watu wote wanavyo. Cha ajabu, mpagani anaweza akawa na utu lakini mlokole hana utu. Ukarimu ukogi kwenye damu. Kuna damu za kabila fulani zina ukarimu tu. Kuna damu zina upole tu kama Wabena sisi. Ni wapole, tuna upendo. Kuna damu tu zina ubishi tu, hata ziokoke. Kwa hiyo kutoa ule ubishi ni kazi. Kuna damu zinapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Wala usizilaumu, ni damu, tatizo ni damu. Kwa hiyo hawa watu walikuwa na ufadhili usiokuwa kawaida, wana moyo mzuri. Wakawaona hawa watu wameshuka kwenye mashua, baridi ni kali sana. Biblia inasema ilikuwa ni msimu wa baridi kali na mvua ilikuwa ikinyesha. Baridi ni kali na mvua, na after now wamelowana.
Maana ile boti waliokuwa ilikuwa inapigwa na maji, maji yalikuwa yanaingia, wamelowana nguo zote. Kwa hiyo wamelowana, mvua inanyesha, kuna baridi. Lakini hawa watu hawajui wakina Paulo ni wakina nani. Kuna mtu hata kujua wewe ni nani na atakufadhili katika jina la Yesu. Oh. Si ule unachoamini ndio kinachotokea. Yaani kuna mtu anakusemea, anajisikia tu kukusemea mazuri. Ninakuombea hiyo neema iwe juu yako katika jina la Yesu. Nao wanaosema mazuri walikuwa hawajaokoka. Hawa watu hawajaokoka, hawajui chochote. Hebu tumuelewe Mungu anavyofanya kazi. Tusiishi kwa kanuni za kidunia, hazitatufanya tuone maajabu yanayopatikana katika neema ya Mungu. Baadaye wale watu wakawasha moto kwa ajili ya wageni. As a church tunatakiwa tuwashe moto. Wewe na yule, kila mmoja akileta kijinga, kila mmoja akileta kuni, kila mmoja akileta kuni, zikikaa hapo tukiosha kiberiti, tutapata joto wakati wa baridi. Tutapata amani wakati wa vita. Tutapata ushindi wakati wa mapigano. Tutapata. Sio tukio la mtu mmoja, ni tukio la watu wote. La wenyeji sana kanisani, la wageni sana kanisani, kila mmoja aninvolve katika kuwasha moto. Na ndio maana maombi yetu ya siku 31 ni maombi ya kuhakikisha kila mmoja analeta kuni alafu tunaziwasha moto. Tukiwasha moto, nataka nikwambie joto litatokea. Ngoja nikuachie hapo kidogo. Are we together? So Biblia inasema wale wenyeji wakawasha moto ili kuwafadhili. Fadhila yao kubwa ilikuwa ni kuwatia joto, kwa sababu wao watu wana baridi. Wana baridi. Wakawasha moto. Wakatukaribisha sote kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha na kwa sababu ya baridi. Biblia inasema Paulo naye alipoona watu wamewasha moto, wametupa moto, naye akasema na mimi siwe mzembe, ngoja na mimi nikachukue kuni nikusanye na mimi nizilete kwa pamoja. Ni kweli nimekaribishwa, ni kweli nimeokoka, na mimi niwalete watu wengine katika nyumba ya Bwana, nikakate kuni nizilete. Nyumba ya Mungu ijae joto kipindi cha likizo. Hata kama akisemaga likizo watu wanakuwa wachache, tunakusanya, tunaleta. Watu wengi hawajaokoka huko. Leta hizo kuni nyumbani mwa Bwana. Sijui kama mnanielewa. Kwa mfano, usipende mabadiliko ambayo hujahusika kuyaleta. Sijui kama mnanielewa. Kwa mfano, Mtume Paulo hakulizika tu kwa sababu nimekaribishwa kuni, nimeletewa kuni na nimewashiwa moto hapa ninatulia. Naye akasema no, no. Alipopata kajoto na akasema na mimi ili joto na mimi naenda kukusanya kuni naleta. Akakusanya kuni, akazileta pale, moto ukawaka ukawa mwingi. You know what happened? The devil always doesn't want fire. Shetani hajawahi kupenda moto. Shetani anapenda muwe baridi kanisani. Shetani anapenda muwe vuguvugu. Hauwezi kujua una mizimu ya ukoo hadi ukutane na moto. Hadi siku uanze kufanya maombi ya kujitenga, ndio utajua kumbe kulikuwa na kamzimu kananifuatilia. Shetani hana shida na watu wasiojitambua. Ana shida na mtu aliyejitambua na kujielewa. Na ndio maana kuna mtu mwingine anasema mbona ule biashara yake inaenda tu na hata asali kama mimi. Shetani hana shida ya kuwa mpinzani katika ufalme wake mwenyewe. Ufalme ukifitinika hauwezi kusimama. Kwa sababu huyu ni wa kwangu, ngoja nimwache. As long as unaona upinzani katika maisha yako, jua ya kuwa uko katika njia sahihi na shetani hataki utoboe. Lakini nakuombea katika jina la Yesu. Oh. Nasema ninakuombea katika jina la Yesu ukatoboe katika jina la Yesu. Haijalishi upinzani katika maisha yako. Ninasema toboa katika jina la Yesu. So the Bible says, Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni. Tunapoanza kukusanya kuni mwezi huu wa 8, kila mtu analeta kuni kanisani. Kila mtu analeta maombi, huyu maombi, yule anaomba, yule anaomba. Shetani anasema sina pa kukaa, sasa nitajidhihirisha. Huu mwezi kuna shetani aliyekutesa hujamjua, atajifunua. Kwa sababu atashindwa kucontain fire that you carry, moto unaobeba, atajitokeza. Atasema mimi ndo ninayecheleweshaga ndoa yako. Oh, sijui kama naongea na watu 20.
Kama umezubaa, muache huyo jirani, nenda kwa jirani mwingine. Am I talking to somebody here? Fire always causes the devil, your enemy, to reveal himself. Wala hutasema shetani uko wapi, atajitokeza tu. Atasema mimi siwezi kukaa tena ili eneo, siwezi kukaa tena kwenye hili kanisa, siwezi kukaa tena kwa hao mabinti wa hili kanisa, siwezi kukaa tena kwa vijana, naondoka, naondoka. Mimi ndo nilikuwa nazuia huduma, naondoka. Glory be to God. So the Bible says, Paulo akakusanya kuni na kuweka motoni. Ujue hapo madhabahuni tuna moto tayari upo, lakini huu moto wa madhabahuni unahitaji kuchochewa, na hatuuchochei kwa vidole, tunachochea kwa kuni, na kuni ni maombi ya watakatifu. Kila mmoja analeta huyu kuni, analeta mwingine, analeta wamama, vijana wanaleta, watoto wa Sunday school na wenyewe wanakuja kwenye maombi, wote tunaomba. I tell you, ngoja niwaulize swali, huyo nyoka alikuwepo wapi muda wote asijifunue? Kuni zimekatwa, kanyamaza kimya. Moto wa kwanza umewasha, kanyamaza. Lakini baada ya mtu mmoja mwenye moto ambaye ana moto wa ndani, kwa Mtume Paulo alipoweka kuni zake pale, joka akajitokeza. Akajitokeza. There is a snake in your home will never revealed until uwashe moto. Kuna nyoka nyumbani kwako haujawahi kumuona, lakini ukiwasha moto utajua kumbe kulikuwa na nyoka anayekula uchumi, anayekula ndoa yangu, anayekulaga biashara. You know it after fire. Huu mwezi sio mwezi wa watu kulalalala ovyo. Ni mwezi tunakutana kwenye maombi kwa muda tuliojipangia, na tukikutana tunaanza kuomba. Tunaomba, tunaomba, tunaomba. I tell you, there is a snake, there is a viper will reveal himself. Yuko nyoka atajitokeza, atasema ni mimi siku zote nilikuwepo. Ni mimi niliyomzuiaga huyo kijana asipone. Ni mimi niliyozuiaga kanisa lisifike level hii. Ni mimi. Kila mmoja alete kuni kwenye madhabahu. Kila mmoja ajilete kama alivyo kwenye madhabahu. Tujilete kama kuni, kama sadaka ya kuteketeza kwenye madhabahu. Tutafute uso wa Mungu, tuache kula. Ukishakula unakuwa kuni ambayo haina, kuni ambayo haijakauka. Na ndio maana tunafunga ili tuwe kuni kavu, ili tukiwaka moto kila mmoja anawaka. Biblia inasema na kanisa likaomba na mahali pale pakatikiswa na nguvu za Mungu. Watu wote wakajazwa nguvu za Mungu na akawahubiri lile neno kwa ujasiri mwingi. Kuna mtu ana ujasiri hapa kuingia kwenye ndoa, ataupata ujasiri tutakaposimama kuomba pamoja naye mwezi huu. Kuna mtu ana mtaji wa biashara, ana watu, lakini anaogopa kuwa face. Siku moja binti mmoja akanipigia simu, "Pastor, nimepata sehemu kazi, lakini kila nikienda huyu bosi ananiambia hivi, mimi namuogopa huyu bosi hata kumface nimuulize kazi nimepata sijapata." Nikaongea naye maneno, nilivyoongea naye maneno kumbe nimewasha moto. Akasema, "Pastor, ulivyoongea kwanza nilijiona namuweza huyu bosi. Japokuwa bosi ana sura ya simba, yaani ukiangalia hivi tu unaogopa hata kumface." Kasa niliface, nimekuja kukuuliza hiyo ajira napata sipati? Akasema, afu nilikuwa nakutafuta. Ujue unachokiogopa kumbe na chenyewe kinakuogopa. Unachokitafuta kumbe na chenyewe kinakutafuta. Sijui kama mnanielewa kwa mfano. Sema pastor nakuelewa. Ujue adui sio kwa maana ateswi na maombi yako, anateswa sana, lakini anataka ukate tamaa, na ndio maana anakukatisha tamaa njiani. Siku ya 25 unajisikia kuchoka, usichoke, endelea. Tukimaliza siku 31 utaona kuna kitu kikubwa sana kimeondoka katika maisha yako kilichokuwa kinakuzuia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kama mnanielewa kwa mfano watoto wa Mungu. Alafu ngoja niwaambie, shetani hajawahi kupenda ushirika. Na ndio maana kokote kwenye ushirika, kwenye umoja, huwa anajitokeza kuvuruga. Yule nyoka alijua nikitokeza, si tu nitatokeza kwa sababu ya maombi, nikitokeza wataniogopa, watakimbia. Tunaweza tukaomba hapa, kuna kitu kikatokea kikatuvuruga.
Kuna mwaka tulikuwa tunafanya maombi hapa, maombi ya mwanzo wa mwaka. Wakati tunaomba, kiongozi wetu wa maombi hapa akapigwa ugonjwa mmoja hatari, akalazwa kule hospitalini. Tukakaa, yani huku tunaomba, hatukuachia njiani, kwa sababu labda tuuguze. Tukasema wanaouguza waendelee kuuguza, wengine tunaendelea na maombi. Wakati tunaendelea na maombi, alipona. Wakati tunaendelea na maombi hadi tunamaliza, alipona. Kuna watu ni wazima, lakini mkianza haya maombi utaanza kujisikia tumbo, mara nasikia dalili za vidonda. Endelea. Endelea. Na ndio maana kuna watu tukishatangaza maombi hata siku tatu ya kufunga, huaga wanaumwa. Yaani siku moja kabla anaumwaga. Wangapi hao niwaone? Ni mara hii ninatangaza katika jina la Yesu, haya magonjwa hayatawapata ninyi katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo shetani hapendi ushirika, hapendi umoja, hapendi amani, hapendi upendano, hapendi udugu. Tunapokuwa kwa pamoja tunaleta kuni. Tunapokuwa kwa pamoja tumenia mamoja. Hapo hapo shetani anasema ngoja nitokeze. Wenye moyo mwepesi watakimbia, lakini humu ndani hamna mtu mwenye moyo mwepesi. Tutamkabili shetani na tutamweka kwenye moto hadi ateketee. Sijui kama mnanielewa. Kwa mfano, yale mambo yaliyoshindikana miezi yote, nataka niwaambie kwenye maombi haya yatawezekana. Shetani anajua the power of unity. Mhubiri 4:9-12. Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 hadi 12. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijala njema kwa kazi yao. Leo hii shetani anaweza kuambia toka tu kwenye ndoa, vunja ndoa. Ukiona shetani anakuambia toka kwenye ndoa, huyo ni shetani. Usije ukasema ya kwamba mume wangu ndo mbaya. Hamna mume mbaya wala mke mbaya. Ni vile shetani amekuzuia kutumia akili na hekima. Kumbuka, nyumba ikiharibika mwanaume hana akili, nyumba ikiharibika mwanamke hana hekima. Kwa sababu Biblia inasema ishini na waume na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Lakini mwanamke mpumbavu anaibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo kilichomponza ni upumbavu. Akiwa na hekima mwanaume, hamna mwanaume mkorofi anaweza akapiga kelele kwenye hekima. Na hamna mwanamke mkorofi asiyewezekana kama mwanaume atatumia akili. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijala njema kwa kazi yao. Mstari wa 10. Kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua nini? Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumuinua. Nyie ambao mpo single, nawaombea neema ya Mungu muwe wawili. Na sababu iko ya msingi sana, mstari wa 11. Tena wawili wakilala pamoja, mbona kama vile hamuoni maandiko? Inasemaje? Piga makofi kwa ajili ya moto. Sasa shetani alivyokuwa na adabu, hata waliokuwa wawili eti wanalala mzungu wanne, wamenuniana, mmoja kushoto mwingine kaskazini. Sema shetani toka kwenye kitanda changu. Biblia inasema wawili wakilala pamoja, hapo watapata nini? Joto. Lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kupata nini? Awezaje? Awezaje? Kwa mfano, hii ni mahususi kwa waliokaa kwenye ndoa. Wale wengine tusiwachochee, wakati wao utafika. Lakini mliokuwa kwenye ndoa alafu tena unataka kukaa vile mpo single single, kageukia huku mwingine kama kaenda chumba cha watoto, pole sana. Hiyo roho ninailaani leo katika jina la Yesu. Hawa wawili wanatakiwa walale pamoja. Mstari wa 12. Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watastahimili, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Kuna majaribu anaweza akapata mmoja kwenye ndoa. Kama mna mshikamano, mkishikana wawili mtastahimili hicho kipindi na mtavuka. Kama mna ushirikiano, ndio kila kitu kitaharibika, kwa sababu kamba ya nyuzi tatu haiwezi kukatika ghafla. Wanandoa mpo? Hebu mnipungie mkono. Kama mmesusiana na mnalala mzungu wa nne, Kuanzia sasa hivi kama baba yenu wa kiroho, ninawaamuru mkapate joto kwa pamoja. Mambo ya kujitenga-tenga, nyinyi wenyewe mnamkaribisha shetani ndani ya nyumba. Na ndio maana majini mahaba yanaingia kwenye ndoa kwa sababu watu wanasusiana. Jini anasema na mimi natafuta mke, na mimi natafuta mme, linaingia katikati, ndio ndoa inaharibika kabisa. Wanandoa hoye. Wanandoa hoye. Kwa hiyo shetani hapendi umoja, hapendi ushirikiano, hapendi ushirika, hajawahi kupenda. Na ndio maana ndoa nzuri sana zimepigwa na adui. Kuna ndoa mnaona za watumishi wa Mungu kwa zimevamiwa. Kwa ajili gani? Adui hapendi ushirika. Mwambie jirani yako, jirani, tudumishe ushirika, tudumishe upendo, tudumishe amani. Palipo na umoja ndipo Mungu alipoamuru baraka zake. Palipo na umoja ndipo penye upako. Kuna upako yamkini huko kanisani kwetu hapa ni kwa sababu tumeshikana. Na moja kati ya silaha ya kanisa letu hili ni umoja, ni mshikamano. I tell you, siku tukivurugwa hilo eneo hakuna kitu kitaendelea hapa. Hiyo ndio eneo, ndio kitu pekee kilichotushika. Umoja, mshikamano, upendano. So, joto la kiroho linamuibuaga shetani. Upendo, umoja, udugu unaibuaga hasira ya shetani. Shetani hapendi watu wapatane. Uko na rafiki yako mnashirikishana mambo mengi, shetani anaingia katikati anawavuruga, alafu mnachukiana bila sababu. Kuna watu vita zinaanzaga punde tu wakianza kutafuta uso wa Mungu. Siku akisema na maombi yangu ya siku 3 ya kufunga, ndio anasikia mtoto mgonjwa. Anasikia sijui mama yako uko mgonjwa. Anasikia sijui biashara yako sijui imepata hasara. Kanisa likiwa na baridi, likiwa limelala, shetani naye atajilaza usingizi. Yaani shetani yuko comfortable kukiwa na baridi. Anaweza akaa kwenye ndoa yako katulia kimya kwa sababu kuna baridi. Siku mkianza kufanya vitu kwa uzuri, katika umoja, katika mshikamano, kwa maombi ya pamoja, shetani atajitokeza. So Biblia inatuambia kile kisiwa cha Malta kulikuwa na wenyeji. Hao wenyeji wa huu mji walikuwa ni watu wakarimu sana, waliojaa fadhili. Walikuwa wapagani lakini wana moyo mzuri. Walikuwa ni wapagani lakini ni waaminifu ukiwaajiri kwenye biashara. Lazima uwe na uwezo wa kudiseni watu wazuri katika maisha yako, bila kuangalia cheo chake, dini yake na nini. Kwa sababu inapokuja swala la mafanikio, aliangalia dini ya mtu, linaangalia moyo wa mtu. Oh. Sasa hawa watu, Biblia inasema wakati Paulo anaendelea, mstari ule wa 3, nyoka akatokeza kwa ajili ya ule nini? Moto. Moto ndio ulisababisha nyoka nini? Atokeze. Nyoka hakutokeza kwa ajili ya Paulo. Nyoka alitokeza kwa ajili ya moto. Sijui kama mnanielewa kanisa la Mungu. Kuna nyoka ataendelea kukaa kwenye maisha yako hadi uache uvuguvugu. Hadi uache uvuguvugu, ubaridi. Huyo nyoka ndo ataondoka. La sivyo atalala na wewe kitandani, atamka na wewe. Hadi siku uwashe moto, useme enough is enough. Kwa hiyo nyoka anakuja ili watu wakimbie wasichochee moto. Kwa ajili ya ule moto. Watu wanapokuwa wameshikana kwa pamoja, wakataka kufanya kitu kimoja, lazima nyoka atokeze. Lazima atokeze. Lakini sisi tunaowasha moto tujue wapi pa kumweka nyoka anapopastahili. Kazi ya nyoka ni kuwazuia watu wasifanye kazi ya Mungu. Biasa akamzongazonga kwenye mikono, akamzongazonga mikononi. Alipomzongazonga mikononi, watu wa mji wakasema, haizuru, huyu mtu atakuwa ni muuaji. Unajua kuna mtu unaweza ukapitia jaribu, watu wakasema jaribu lako ni kwa sababu umetenda dhambi. Jaribu kwa mtu si kama ni mtenda dhambi, ila ni kikombe tu ambacho ni lazima akinywe. Jaribu kwa mtu si kama ni mtenda dhambi, ila ni kikombe tu ambacho ni lazima apitie. Kuna kipindi huna dhambi yoyote, huna makosa, lakini kuna jaribu unapitia. Na lile jaribu liko kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ila hawa watu ni wakarimu, lakini kwa sababu hawana roho wa Mungu hawawezi kutafsiri matukio. Mtume anaitwa muuaji ghafla. Wakasema huyu mtu ni kutokana na roho ya uuaji, ni muuaji. Hakosi mtu huyu kuwa muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, hawajazamishwa na tufani ya bahari, haki haimwachi kuishi. Kumbuka Biblia inasema katika kitabu cha Luka 19, nimewapa nini? Mamlaka ya kukanyaga nini? Nyoka na nge na kila nguvu za ule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Kwa hiyo Mtume Paulo alijua exactly adui amekuja kudisturb umoja, amekuja kudisturb moto wa kiroho tulionao, lakini nimepewa amri. Sasa Paulo alifanya zaidi ya Yesu aliyoyafanya, zaidi ya Yesu aliyoyasema. Yeye hakusubiri kuchukua kisigino amkanyage. Alisema tayari kuna moto, ninamweka anapostahili. Marko 16:18, watashika nyoka. Kwa hiyo swala la nyoka kwa kwenye mikono yetu ni la kawaida. Sisi tunaweza kumshika na asituzuru. Sijui kama mnanielewa watoto wa Mungu. Biblia inasema wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati zala lolote. Ninatabiri katika jina la Yesu hata kupata madhara yoyote katika jina la Yesu. Ninazungumza nawe, likizo hii halitakupata zala lolote katika jina la Yesu. Mwezi huu wa 8 halitakupata zala lolote katika jina la Yesu. Ndoa yako haitapata zala lolote. Biashara yako haitapata zala lolote. Watoto wako hawatapata madhara yoyote. Kazi zako hazitapata madhara yoyote. Kila kinachotajwa kwa majina yako hakitapata zala lolote katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Hakitapata zala lolote. Walipokwisha kumwangalia sana. Nataka nikwambie kuna watu watakuangalia sana. Watasema chuo kimefunga tuone atakavyoishi. Watakuangalia sana lakini hawataona madhara. Wataona sasa hivi ndio uko vizuri kuliko chuo kilipokuwa kipo. Hawataona zala lolote. Unajua kuna majaribu yako watu wanakusubiri waone unavyolia. Halii mtu hapa. Nasema halii mtu hapa. Jaribu ni mtaji wa kuongeza imani. Na kila jaribu lina nini? Lina mlango wa kutokea.